Habari na karibuni katika channel yetu pendwa ya Ustawi Wetu, na leo ningependa mimi kama mwezeshaji wenu niweze kuzungumzia kuhusu ustawi wa jamii. Kabla sijaendelea, nijitambulishe tu kwa jina, ninaitwa MCFR na nitakuwa ni mwezeshaji wenu katika channel yetu hii ya Ustawi Wetu. Na leo kama nilivyosema, tutazungumzia kuhusu ustawi wa jamii na tutazungumza kuhusu kama introduction au kuweze kujua kwa kifupi tu kuhusu ustawi wa jamii na ili kila mmoja aweze kupata uelewa. Ustawi wa jamii ni nini? Ustawi wa jamii ni huduma zinazotolewa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambazo zinawalenga makundi ambayo yapo katika mazingira hatarishi au tunaweza tukaita most vulnerable groups. Vulnerable groups. Most vulnerable groups ni makundi ambayo yapo katika mazingira hatarishi, na niyataje tu baadhi. Kuna wanawake wajane, kuna watoto yatima, kuna watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, kuna wazee, kuna watu wenye ulemavu na vile vile kuna hata wakina baba ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Wakina baba na kina mama wanafanya vitendo vya ukatili, pia ni watu waliopo katika mazingira hatarishi. Kwa hivyo hao wote ni wadau au wateja wa ustawi wa jamii. Na labda nielezee jinsi ambavyo unaweza ukazi access huduma za ustawi wa jamii. Unaweza kupata huduma za ustawi wa jamii kwa kutembelea ofisi za ustawi wa jamii wilaya au kata au mtaa. Pale ambapo kuna wataalamu, basi unaweza ukapatiwa hizo huduma. Utafikaje au utaendaje katika hizo ofisi za wilaya au kata au mtaa kwenda kupata huduma stahiki ambayo unahitaji? Basi ukiendelea kunifuatilia katika vipindi vyangu vinavyoendelea, utaweza kufahamu jinsi ya kuweza kuaccess huduma mbalimbali za ustawi wa jamii katika ofisi za ustawi wa jamii. Na labda kwa ufupi tujiulize, katika Tanzania hii, katika ustawi wa jamii, katika utolewaji wa huduma za ustawi wa jamii, ni huduma zipi hasa ambazo zinatolewa? Jibu ni kwamba unaweza ukapata huduma za ustawi wa jamii ambazo zipo katika sehemu kuu tatu. Kuna huduma kwa familia na watoto, kuna huduma kwa wazee na huduma kwa watu wenye ulemavu. Katika vipindi vijavyo nitaeleza vizuri kabisa huduma kwa wazee zinakuwaje, huduma za kwa watu wenye ulemavu zinakuwaje, na huduma kwa familia na watoto zinakuwaje. Na vile vile kabla sijamalizia, upo na mimi mwezeshaji wako MCFR, na unaweza kunitumia comment kwenda katika email yetu ya ustawiwetu@gmail.com, au ukatuma hapo post, ukapost hapo comment hapo chini kwenye channel yetu, ukapost comment kitu kipi ambacho unafikiria kinaweza kuboresha channel yetu, au kama una mawazo yote au una comment yote kuhusu haya mafundisho, basi unaweza ukatoa comment yako, swali, whatever. Na baada ya kusema hayo, basi kama kuna somo lingine ambalo ungependa nilifundishe baada ya mfululizo huu, basi ningefurahi sana kusikia kutoka kwako. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanapenda sana nifundishe kuhusu matunzo kwa watoto. Watafanya vipi ili waweze kupata matunzo kwa baba ambaye amekimbia mtoto na mambo kama hayo, na mambo ya DNA. Hayo yote yatakuja, lakini ningependa nifahamu somo lipi watu wangependa lifuate baada ya kufundisha zile sehemu za ustawi wa jamii na jinsi ya kuaccess huduma za ustawi wa jamii. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Usiache kupost comment yako na Mungu akubariki. See you till next time. Bye bye.